Kimsingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa watumishi wa hili benchi letu hili hata leo jioni unaweza kukuta hatupo tumeondoka, ila nyie mpo kwa sababu ni kwenu. Sisi kilicholetwa hapa ni sisi kuwashauri na nyinyi kututumia. Wanasema hata ukinunua Premio utachagua mwenyewe. Kwenye shimo upunguze spidi upite taratibu, au kwenye shimo upite na spidi mia ngapi? 100. Mwenye gari ndio anafanyaje? Naamua. Kwa kama mtaamua kwenye mashimo mtupitishe hivyo spidi 100, sisi tutapita, hatuna shida. Kwa sababu tunaamini wakati tunaenda kwa fundi sisi tutakuwepo. Kwenye fundi waga anaenda nani? Kwa fundi waga anaenda nani? Mwenye gari. Lakini kwenye shimo ukaliona ukapunguza spidi tukapita vizuri, naamini gari litakaa miaka mingi na gharama ya maintenance itakuwa kidogo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tuliwaona wakati mnapambana, tunawapa pole na hongera. Tulikuwa tunawasubiri kwa hamu kubwa. Nyinyi kazi kwenu sasa kututhibitishia tulistahili kuwasubiri au tungeombea shari. Kwa huko mbele tutaona kama kweli hizi sala zetu zilikuwa na maana au hazikuwa maana. Hilo mwenyekiti ni la kwako na hii timu yako. La tatu, huku kuna wanaoona na wasioona, lakini kituo chetu ni hiki kimoja. Tuongozeni vizuri tuweze kufika ambako mnatamani tufike. La nne, asiyejua anakokwenda hawezi kufanyaje? Asiyejua anakokwenda hawezi kufanyaje? Hatai kumanya mbali kuja tena ubula. Kwa hiyo mmekuja sasa, tushirikiane, tuchague tunakokwenda ili tuende pamoja kama timu. La tano, asilimia zaidi ya 80 tumefanya kazi pamoja, hatuna mashaka. Na wanaokuja wanasema ulipo malaika wako wapo. Kwa mwenyekiti, hakuna ambaye amekuja bahati mbaya. Kila alikuja hapa anastahili kufanya nini? Kuja. Wataalamu hoye. Kwa hiyo sisi amekuja nani sio swala letu, jukumu letu ni kukupa ushirikiano. Sawa jamani? Kwa hiyo mwenyekiti, tunawakaribisha sana, mjisikie fahari na halmashauri sasa rasmi ipo kwenu, sisi tupo kuwasaidia na kuwashauri.